A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa kwa lengo adhim la kukumbushana na kusomeshana aliyokuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratul Mutaffifin kwa kuzisoma aya ya 6 na aya ya 7, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Tukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuuliza lile sala la yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, swala ambalo lina malengo mawili, moja la kustaajabu na la pili la kukataza, la kukemea jambo hilo la kutoipa umuhimu siku ya kufufuliwa, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kwamba liyaumin adhim, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyaumin adhim, na utukufu wake na ukubwa wake kama tulivyobainisha kwa sababu zile zilizotajwa, kwa sababu ya siku hiyo uwepo wake, sababu ya uwepo wake nayo ni siku ya malipo. Pili, sababu ya utukufu wake ni namna ya siku hiyo itakavyokuwa, na tatu ni muda wa siku hiyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia kidogo tu namna ya hiyo siku itakavyokuwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Siku hiyo watu wanasimama katika ufalme na umiliki na utawala wa Bwana wa viumbe vyote. Siku hiyo hakuna ambaye atakayeweza kutaharak kwa haraka yoyote au kutafauah kwa kalima yoyote bila ya idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye atakayeweza kuchukua au kurejesha haki bila idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye atakayeweza atakayefanya siku hiyo ifike mapema kabla wakati wake bila idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye mwenyewe utukufu wake na umiliki wake ile siku ni jambo ambalo linafanya watu waingie hofu. Tukasema kwamba mpaka hapo aya 6 wafasiri wamesema baadhi ya sifa zilizotajwa tangu aya ya kwanza au baadhi ya maneno mpaka aya ya 6 inaonyesha namna gani dhambi ya kutotimiza haki za watu au kuchukua haki zilizokuwa sio zake ni dhambi kubwa na ni dhambi ambayo ina adhabu kubwa. Wakataja wafasiri viashiria hivyo kwenye aya ya kwanza neno wailun. Wailun ni nakira, sio maarifa, na ina dalala au ishara ya kwamba kuna adhabu kali isiyojulikana namna yake, wakati wake itakuwa vipi, na kitu kisichojulikana kinatia hofu. Hivyo hivyo kwenye suala lilouliza Allah, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kwamba suala lina malengo mawili, kukemea na kustaajabu. Kukemea jambo maana yake jambo linalofanywa sio sahihi. Kwa hiyo na dhulma inayofanywa kuchukua haki si jambo sahihi.
Na kustaajabu, kulistaajabia jambo ni kwamba lile jambo sio la kawaida. Kwa hivyo kupunjana haki na kuchukua haki zilizokuwa sio za watu, sio zake, ni jambo sio la kawaida, la ajabu. Neno ulaika, ismul ishara ambayo inaashiria kuwa mbali, sawa ikiwa mbali kimaana au mbali hisian, kwamba watu hao wenye sifa hii ni watu wenye sifa ya kuwa mbali na mafunzo ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au ni watu ambao wanapaswa kuwekwa mbali na jamii. Ulaika. Kisha yaumin adhim, kuifanya siku kuwa kubwa kwa sababu ya hauli iliyokuwepo na kujisifia mwenyewe kwamba siku hiyo ni yake yeye mwenyewe, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Tukasema kwamba lam ni lam lil ajli, ya kumilikisha, kwamba siku hiyo watu wote watafufuliwa, watasimamishwa, watafanya watakayoyafanya kwa amri na idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo vitu hivi vinaashiria vyote hivyo kwa pamoja ukubwa na ubaya wa dhambi ya kuchukua haki zilizokuwa sio zake, ima kwa kupunja wakati wa kutoa au kuzidisha wakati wa kuchukua. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaingia katika maudhui ya pili, kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin. Tukasema kwamba hii kalla wafasiri wameitafsiri kwa namna mbili. Wapo waliosema kwamba hii kalla ina maana ya rada na zajr, kugombeza. Ikiwa ina maana hiyo, maana yake inafungamana na aya zilizopita, kalla, kwamba sivyo hivyo wanavyofanya katika at-tatfif, wala sivyo hivyo wanavyojiachia kwa kutoamini kwao kwamba watafufuliwa. Vyote viwili wanavyovifanya sivyo inavyotakiwa wafanye, kalla. Na wapo walisema kwamba kalla ina maana ya haqqan. Haqqan ukitafsiri kwa Kiswahili maana yake hao wanapunja, wanapopima kwa ajili yao wanachukua zaidi, wanapowapimia watu wanapunguza, wala hawadhani, hawapitikii, hawaamini kwamba watakuja kufufuliwa. Basi kalla, basi wakae wakijua inna kitaba alfujari la fi sijjin. Kasema neno kitabu hapo, wapo wafasiri walisema kwamba kitabu ni hichi kitabu, sahifa, auraq, karatasi. Na wapo walisema kwamba kitabu maana yake au makusudio yake ni amal, vitendo anavyovifanya, ikiwa vitendo hivi kwa kufanya au kwa kusema. Na wapo waliosema kwamba kitab maana ya arwah, roho. Fujar ni wale waovu ambao wao hawatii amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala yake wanamuasi. Na tukasema kwamba fujar limetokana na neno fajara. Fajara yani kupasua kitu kikiwa kimekaa katika shepu fulani alafu kakipasua, maana yake umekitoa katika maumbile yake ya uhalisia na kukibadilisha. Kwa hiyo hawa asili ya sisi kuumbwa hapa duniani tukaletwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa waniabudu mimi tu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujua kwamba bila ya kupata muongozo hatutoweza kulifikia lengo la kumwabudu. Kwa hiyo akatuwekea kwanza maumbile ambayo tutaweza kufanya hilo lengo tuliloumbiwa, ndio hii nafsi, kiwiliwili, hisia zetu na akili zetu. Kisha ukaletwa muongozo wahi kupitia mitume na vitabu, ipewe akili, alafu akili ifanye wajibu wa kuviongoza hisia zake na kiwiliwili chake. Haya ni maumbile atakaye kwenda nayo kwa kufata amri ule wahi alioletwa, maana yake ni yule mtu ambaye kawacha kitu kama kilivyo, hakubadilisha. Lakini yule atakayetoka katika muongozo huo, maana yake yeye kabadilisha, ni sawa sawa na yule fajir aliyepasua kitu ambacho kipo katika shepu yake ya asili. Fujar ni waovu ambao hawa wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawafuati amri zake na wanatekeleza au wanafanya maasi na makatazo waliokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa amali zao au vitabu vyao, sahifa zao, matendo yao, rekodi yao yote ya hapa ulimwenguni, la fi sijjin, imo ndani ya Sijjin. Na tukasema kwamba Sijjin wafasiri wametafsiri tafsiri tofauti. Wapo walisema kwamba Sijjin ni wadi fi jahannam, bonde lipo jahannam, motoni. Na wapo walisema kwamba Sijjin ni ardhi ya saba chini huko Sijjin. Na wapo walisema kwamba Sijjin ni jiwe ambalo lipo kwenye ardhi ya saba chini kabisa. Na wapo waliosema kwamba Sijjin inatokana na neno sijin. Sijin maana yake ni jela. Na ukisema jela ni sehemu ambayo kuna himaya na ulinzi wa hali ya juu, kiasi ambayo ni sehemu kwanza sio sehemu nzuri, ni sehemu ambayo hakuna uhuru ndani yake, ni sehemu ambayo ulinzi ni wa hali ya juu. Sasa hizo amali zao na hivyo vitabu vyao hao waovu vipo Sijjin, huko Sijjin, kwa dalala ya kwamba hawatoweza hawa watu kule waliweza kudhania, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, waliyafanya waliyofanya wakadhania kwamba au wakaamini kwamba hatutofufuliwa, tukishakumaliza hapa imekwisha. Isije ikawapitikia dhana kwamba hicho kitabu kama kitakuwepo basi nitakibadilisha, nitaongeza, nitapunguza, nitafuta. Wasidhanie dhana hiyo, kwa sababu hicho kitabu kipo katika himaya kali, kukifikia hukifikii, wala mabadiliko yoyote hakiwezi kufanyiwa. Kwa hiyo wao wanaofanya hivyo wakae wakijua, ikiwa kalla kwa maana ya haqqan, basi waendelee na kupunja kwao kuchukua haki za watu, na waendelee kujipumbaza hivyo hivyo wakidhania kwamba hawatofufuliwa, lakini wakae wakijua kwamba kwa uhakika bila shaka yoyote amali zao zipo zinatunzwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tunakihesabia na kukitunza kwa kukiandika, kukiwekea kumbukumbu. Huyafanya atakavyoyafanya, haki za watu kama yeye huko duniani atazipuuza, huku atakuja kuzirejesha tena katika siku ambayo atakuwa hana nguvu ya aina yoyote ya kutasarrafu kwa kitu chochote. Kama hapa aliweza kupunja kwa kutumia nguvu zake za mali, labda huko mali yake haitomfaa. Hapa aliweza kudhulumu kwa sababu ya nguvu yake labda ya kiutawala na kijeshi na vingine, huko hatakuwa na nguvu hiyo. Inna kitaba alfujari la fi sijjin wama adraka ma sijjin. Swala jingine analiuliza Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kitu gani kitakujuza hiyo sijjin? Juu ya tafsiri zote hizi zilizotolewa, daima unapoona wama adraka wama adraka, basi elewa kwamba hicho kitu kinachozungumziwa hapo sicho kitu ambacho kitafikiwa na akili zetu. Hatutoweza kujua sijjin ni kitu gani. Tunakaribishiwa picha tu kwamba sijjin, waliojaribu kufasiri kwamba ni bonde, kwamba ni ardhi ya saba, kama ni jela, kama himaya, ili tufahamu sisi, lakini uhalisia iko vipi ni jambo ambalo akili zetu hazitoweza kustawib. Kwa hiyo isije kadhania kwamba sijjin labda ni self kubwa linafunguliwa kwa password. La, sivyo. Usije ukadhania kwamba mnyororo mrefu au mzito umelifunga kitabu kimehifadhi. La, sivyo. Wama adraka masijin, kwa maana kwamba wala hutojua hiyo sijin ni kitu gani. Na hii aya ni jana tulisema ni jumla i'tiradhia, ni sentence ambayo imekaa katikati ya sentence mbili. Inna kitaba alfujari la fi sijin, kisha mpangilio wa lugha kitabu marqum. Inna kitaba alfujari la fi sijin kitabun marqum. Lakini baina ya sentensi hizi imeingizwa wama adraka ma sijin litakhwif wa tahwil, kuhofisha na kutoa fadhaa mfadhaiko kwamba hilo jambo utakavyolitasawar wewe sivyo. Kwa maana hiyo mwanadamu isije ikampitikia kwamba kama itakuwa ni self labda naweza nikavunja kwa kutumia kitu fulani, nikayayusha hivi asije ikamjia akili hiyo. Kwa hiyo wama adraka masijin hii imekuja kwa faida ya takhwifu, kututia hofu.
Ni nini hicho sijjin? Hutoweza kujua kitu hicho ni kitu gani. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya ya 8, aya ya 9, kitabun marqum. Kitabun marqum ni tafsiri ya Kitabul Fujjar. Kitabul Fujjar ni kipi? Kitabun marqum. Neno kitab kwa tafsiri zile zile, imma ikiwa kitabu kwa maana ya sahaif, kitabu ambacho ni karatasi hizi kimehifadhiwa, au a'mal, vitendo, au rekodi zote zile za mwanadamu, mambo yake yote aliyoyafanya yanayofungamana na moyo wake na waya za ndani, au kauli zake, maneno au vitendo vyake, vyote hivyo vinaweza vikafasirika kwamba ni kitabu, lakini kikapewa kitabu hichi sifa marqum. Marqum ni ala wazn maf'ul, mtendwa, na inatokana na neno raqam. Raqam kwa Kiswahili ni namba. Raqamun namba kwa Kiswahili, lakini raqamun katika lugha ya Kiarabu hivyo hivyo ina maana ya alama. Raqam ina maana ya alama. Linalotumika sana raqam ni namba, lakini raqam pia ina maana ya alama. Kwa hiyo wafasiri wakasema kitabu hichi kwa kutumia hili neno marqum kitakuwa kina sifa zaidi ya mbili au tatu. Ni kitabu, lakini kitabu hicho cha aina gani, kina sifa gani? Kitabu ambacho kimetungwa labda na mwanadamu kakiandika, kitabu kikubwa, kidogo, kitabu kizuri, kibaya, kitabu kitakuwa kina sifa. Kuna vitabu vingi lakini vinatofautiana katika sifa. Utasema kitabu hichi cha story, kitabu hichi cha riwaya, kitabu hichi cha sijui mafunzo ya dini, kitabu hichi cha menu, kitabu hichi tofauti, ina malengo tofauti tofauti na sifa tofauti tofauti. Sasa kitabu marqum, neno marqum, wafasiri wanasema kitabu hichi kinasifika na sifa nyingi zaidi ya mbili. Ya kwanza kwamba kitabu hicho marqum kwa maana maktub, kimeandikwa. Maktub, kitabun marqum kwa maana ya maktub, kwa sababu anasema raqam ina maana ya kuandika. Kwa hiyo ikiwa maktub, tafsiri yake ile ile ya kilugha itakuwa marqum, maana yake maktub, kimeandikwa. Sasa kuandikwa hivi, kitabu inajulikana kama kimeandikwa, hii itakuwa kama kukariri tu kitabu kimeandikwa. Ukisema kitabu alafu kina sifa kwamba kimeandikwa, hii itakuwa kama kuna kukariri ndani yake. Wanasema wafasiri hapo hakuna kukariri. Maktub, marqum ni maf'ulu bihi, ism maf'ul, jina la mtendwa. Kwa hiyo kama ni maktub maana yake yupo katib. Kama kimeandikwa maana yake yupo aliyekiandika. Ni nani aliyekiandika kitabu hichi? Wanasema hii maktub ni dalili kwamba mwandishi wa kitabu hicho ni mwenyewe mwanadamu. Kwa sababu kuna kitabu unaweza kusema kitabu muallaf, kimetungwa. Katika lugha ya Kiarabu taalif ni utunzi. Utunzi mtu anatoa katika akili yake, anabandika katika karatasi, maneno yake kayapangilia mwenyewe, anayaandika kwa karatasi. Ikiwa kitabu taalif, kwa maana hiyo ndani yake inaweza kwa kuihtimali kwamba ndani yake kuna kitu sicho au kimezushwa au ni kitu kipya. Lakini maktub kwamba umekaa hapo unasema mimi naandika hichi, sijakitunga. Si tofauti imefahamika? Kuna kitabu nakaa fikra zangu nazikamua alafu naandika. Hichi ninachokiandika mimi kutakuwa kuna ihtimal ndani yake, inaweza kama mingine imepatia, mingine imekosea, mingine kweli alitokea, mingine hayakutokea. Ni taalif, utunzi.
Lakini kitab maktub, kwamba si zipo zile kwenye mabunge sijui anaita nini Hansard, sijui ni mtu anazungumza alafu inaandikwa kile kile alichozungumza. Kwa hiyo kilichokuwemo mule maana yake bila shaka yoyote ni chake. Na hawa fujar kitabu chao marqum maktub, kwa maana kwamba wao wenyewe ndio walichokiandika. Sisi tumekaa tunakusikiliza na tunaambia tuandike vipi, naandika. Sisi tumeambiwa kuna kiraman katibin, malaika ambao wanaandika. Hawa hawatungi wanachokiandika. Kwa hiyo hakuna fursa ya kuja kusema mimi hili sikufanya, huu uzushi umezuliwa. Si imefahamika? Kitabu marqum. Marqum kwa maana kwamba hichi kitabu maktub, nani anakiandika? Anayekiandika ni yeye mwenyewe mwanadamu, hakutungiwa, hakuzushiwa. Akaambia bwana, kitabu kinasema siku fulani ulilewa. Mimi hapa hiyo huyu uzushi, wanataka kunichafua. Ulilewa, ulilewa kweli, marqum, ulikiandika mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo kusema kwamba marqum maana yake maktub, sio tikrar kwamba kitabu kimeandikwa. Kwa Kiswahili ukitafsiri kwa Kiswahili unaweza kusema ni hicho kwa hicho, lakini lugha ya Kiarabu ina ishara nyingine. Ukisema maktub maana yake kitu kipo, ima umekikopia kile pale kimeandikwa, au mtu anasema unaandika. Tofauti na taalif. Taalif maana yake unatunga, utunzi. Unaweza ukasema jambo ndilo au silo, lilitokea au halikutokea, ukaandika kwa mujibu wa rai yako. Hichi kitabu hakina rai ya malaika. Akasema bwana, mimi rai yangu nilimuona yule muovu, bora nimwandike muovu. Mwenyewe mwanadamu aliamua. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyaktub. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyewe. Kwa hiyo kitabun marqum, sifa ya kwanza kwamba hicho kitabu marqum kwa maana maktub, kwamba alichokiandika kimeandikwa kwa mujibu wa matakwa yake mwenyewe mwanadamu. Mwenyewe ndiye aliyekitunga, aliyekiandika. Sawa? Sifa ya pili kwamba marqum, kitabu hicho madhbut. Madhbut kwa maana la ziyadata fiha wala nuqsan. La ziyadata fihi wala nuqsan. Dhabt bidabt, dhabt yani hakuna kuongeza wala kupunguza. Madhbut, marqum, hakuna kuongeza wala kupunguza. Madhbut, mim dhad ta, mim dhad waw ta, madhbut, hakuna ziada wala nuksan. Maana kwamba atakayeona mwanadamu ndani ya kitabu hicho au fujar hajazuliwa, ataandikiwa jambo alilofanya, wapi kalifanya, sababu zilompelekea afanye, ilikuwa lini, wakati gani. Madhbut, la ziyadata fiha wala nuksan, hazidishiwi wala hapunguziwi. Akazidishiwa uzushi labda au akapunguziwa, kwa jamaa huyu kama makosa haya hapenyi, subiri nimpunguzie kidogo. Madhbut, marqum, kimeandikwa. Hata kwa Kiarabu wanasema alamatu tarqim. Tarqim ni hizi full stop, comma, sijui mabano, sijui zinaitwa vipi kwa Kiingereza na lugha nyingine, hizi alama za kuandika hizi. Kwa hiyo kwenye kituo kinawekwa kituo, kwenye koma koma, kwenye mabano mabano, hakuna kupunguza wala kuzidisha. Marqum kwa maana ya madhbut. Kwa hiyo kitabu hichi sifa yake ya pili kwamba hakina ziada wala hakina mapungufu, kipo net kabisa, kimetimia, hajazushiwa wala hajapunguziwa. Wakasema marqum pia maana yake wadhih wa mubayyan bidalala, kipo wazi na ni kina ubainisho kwa dalili. Wadhih wa mubayyin au wa mubayyan bidalala, kipo wazi kwa ubainisho na kwa dalili. Jana tulisema kwamba mwanadamu atakapoambiwa mambo yake Hutaka akataka ajitetee, hutaka ajitetee akasema mimi sikufanya hili, lakini alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Kwa hiyo anawekewa wazi, yani mfano sisi hapa sasa hivi wanadamu, ukiletewa mfano tuhuma au jambo, utataka ubainishwe kidogo. Wasija kufahamu anakusudia vipi anakusema hivyo. Fulani mlevi, unakusudia vipi kusema mlevi? Mlevi yani mlevi hivi analewa, au unataka ubainisho? Hicho kitabu utakachokiona hakitotaka chochote cha ziada kwa ubainisho zaidi. Kilichokuwa ndani ya hicho kitabu hakitaki maelezo zaidi ya kutaka ufafanuzi kwamba hapa tunakusudia kwamba wewe ulifanya dhulma. Hamna ubainisho huo. Wadhih wa mubayyan bidalala. Ukikisoma wazi kabisa kipo, wala hutaki maelezo ukasema hapa nakusudia vipi hapa kwamba mimi niliiba au a. Wadhih wa mubayyan bidalala, ndio maana ya marqum. Sifa ya tatu hicho. Ya nne wanasema marqum kwa maana ya mumayyaz bi alama, mumayyazun bi alama, kimewekewa alama maalum ya kubagua. Kikiona rangi nyekundu, mfano ukikiona rangi nyekundu basi ujue hicho ni danger. Kwa hiyo kitabu al-Fujjar, kitabu marqum, ni kitabu ambacho kina alama maalum, mumayyazun bi alama, kina alama maalum. Ukiona alama hiyo basi hicho ni kitabu al-Fujjar, kitabu cha waovu. Kiona kinakuja na rangi nyekundu, huu ni mfano tu, tuseme kama kitabu kina rangi nyekundu. Kikiona kinakuja rangi nyekundu, basi andaa mkono wa kushoto kikipokea. Maana yake kitabu marqum, maana yake ni hiyo, mumayyaz bi alama, kina alama maalum. Waovu kitakuwa na alama zao na wema itakuwa na alama zao. Kwa hiyo marqum kwa maana mumayyaz bi alama, kitabu hicho kitakuwa kina alama maalum. Ya mwisho wanasema marqum kwa maana makhtum. Makhtum inatokana na neno khatm, kupiga muhuri, ambayo inaingiliana na hii alama. Muhuri ni alama maalum inayothibitisha jambo kwamba hii labda ni kampuni fulani au chuo fulani au skuli fulani au kitu. Ni muhuri, alama. Kwa hiyo muhuri ni alama. Na sisi hapa katika maisha yetu ukisema bwana, hii karatasi hii, uamuzi huu wa kufuza, huu uamuzi wa kukuajiri, alafu muhuri, ishara kwamba jambo lishamalizika, lishapita. Hamna tena kusema basi hapa kipengele fulani tukifute kipengele hichi. Hiyo kabla ya kupiga muhuri na kutia saini. Pitia, umeridhia, ameridhia, pigwa muhuri na saini, imekwenda. Sasa kitabu al-Fujjar, kitabu marqum, kina khatm, kina muhuri maalum, kitabun marqum. Kwa hiyo sifa hizo zilizotajwa hapo, sifa ya kwanza kwamba kitabu hicho anakiandika mwenyewe, hazushiwi. Sifa ya pili, kitabu hicho hakina ziada wala mapungufu, hazidishiwi akazushiwa au akapunguziwa akasaidiwa, hamna. Sifa ya tatu, kitabu hicho hakitaki maelezo zaidi, wadhih, kipo wazi, hakitaki maelezo ukapewa ukasema hebu hii sijaifahamu, kosa langu nini hapa? Hamna. Na sifa ya nne, mumayyaz, kina alama maalum kitabu hicho, marqum. Na tano, kwamba kitabu hicho kina muhuri, muhuri huo maalum special kwa ajili ya fujar, kama utakuwa ni muhuri mwekundu au mweusi, wallahu aalam muhuri huo aina gani. Yote haya tuliyoyataja yote bado sio mambo ambayo yote ni kukaribisha picha katika akili zetu, kwa sababu bado kitabu hichi kimetajwa kwa sigha ya nakira, kitabun Marqum, sio alkitabul marqum. Hakuna alif na lam. Ikiwepo alif na lam katika lugha ya Kiarabu, maanake hichi kitu kinajulikanwa. Katika lugha ya Kiarabu jina likiwa na alif na lam, al, alafu likaja jina, maanake hichi kitu hichi kinajulikanwa. Inajulikanwa kama ni namna au maana au chochote. Lakini hii imekuja kitabun marqum, nakira, hakina alif na lam. Kwa tafsiri hizi au kwa faida hizi zilizotajwa hapa kwamba kitabu hicho kipo wazi, kitabu hicho kakiandika mwanadamu mwenyewe, kitabu hicho hakina ziada wala mapungufu, kitabu hicho kina alama maalum, kitabu hicho hizo alama, hiyo mihuri na huo ubainisho utakuwa wa aina gani, uko vipi, vyote hivyo ni nakira, havijulikani, ni kwa namna ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijua. Lakini nini faida ya kutajwa hivi? Ni hivyo hivyo kumweka mwanadamu katika tahdhir, katika hadhari, juu ya kuwa hatujui muhuri huo uko vipi, alama hiyo itakuwaje, huyo atakayedhibiti mpaka ikawa haitaki maelezo zaidi, ataandika kwa lugha gani, itakuwa ibara zipi. Hayo yote hayo sisi si lazima kuyajua, lakini tuna ulazima wa kujua huu uhakika wa hizi sifa, kwamba kitabu hicho unakiandika mwenyewe, huzushiwi, huzidishiwi wala hupunguziwi, kina alama maalum, utakapopewa hakitohitaji uainisho wowote kutoka kwa anayekupa, hakitaki maelezo zaidi, na kitabu hicho kitawa kina muhuri maalum. Hizi sifa zote zilizotajwa inatokana na neno marqum, kitabun marqum, kitabu ambacho kitakuwa na sifa hizo zilizotajwa. Kwanza umekiandika mwenyewe, Fajira amekiandika mwenyewe kitabu hicho, hatozidishiwa wala kupunguziwa, hatozushiwa. Kitabu hicho atakapopewa hatokuwa na hoja ya kutaka afafanuliwe, mbona hili mimi sikumbuki kufanya, au mbona hapa sijafahamu umekusudiwa vipi hapa. Kitabu hicho kitakuwa kina alama maalum, kitabu hicho kitakuwa kina muhuri. Yote haya ni kwa ajili ya kutoa tahadhari kwa hao fujar, kwamba wanayoyafanya wasidhanie kwamba yatapita tu chini ya zulia, yatakwenda zake, ushadhulumu basi ashakwisha. Hapo siku hiyo ikifika, wa uridha alkitab, na kitawekwa wazi kitabu, mambo yataletwa wazi. Fatara almujrimina, ambao ndio hao fujar, mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hichi cha namna gani hakikuacha kidogo wala kikubwa isipokuwa kimo kimewekwa. Kwa hiyo kumbe atakuwa na ufahamu wa kufahamu haya mambo kwa sababu kitabu kiko wazi, wadhih wa bayin, hataki tena maelezo. Aliyoyaona kashaitosheleza kwamba haya bila shaka yoyote nimefanya. Itakayobakia ni kutaka kujitetea tu. Sasa atake kutoa fidia, yawaddu almujrimu law yaftadi atoe fidia watoto wake, wake zake, ndugu zake, lakini yote yale hawezi kutaka maelezo zaidi. Akasema tukae kitako bwana, tufahamiane hapa kidogo, mbona hii, mbona mimi sikumbuki hii, mbona wewe unasema sijafahamu, unakusudia nini kuniambia mimi mlevi? Hamna, kiko wazi kila kitu, mwenyewe atakishuhudia, atakiona. Kitabun marqum, kitabu hicho cha Fujar ni kitabu chenye sifa hizo zilizotajwa kwa neno hilo moja marqum, alichokiandika mwenyewe mwanadamu marqum, kwamba kitabu hicho hakina ziada wala nuksan, hakina ziada wala mapungufu. Marqum kwa maana kwamba kitabu hicho atakapopewa hatohitaji maelezo zaidi ya kufafanuliwa. Marqum kina alama maalum, marqum kimepigwa muhuri wa kuthibitisha yaliyokuwemo mle ndani ni yako wewe, na umeandika mwenyewe kwa radhi yako, kwa uamuzi wako, au kwa nafsi yako. Nafsi ndio ile laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, iliyochuma mazuri na mabaya yote yatarudi kwa hiyo nafsi.
ya mwanadamu. Kwa kitabun marqum ni tafsiri ya kitabu al-Fujjar, kalla inna kitaba al-fujjari la fi sijjin. Kwa huko kilipo na huyo anakiandika sasa hivi, mwandishi ni wewe, mtunzi wa hicho kitabu ni wewe, upo mwandishi anakuandikia yote unayofanya, anakuandikia, hakuzidishii wala hakupunguzii. Hapa ukiwa ulimwenguni unaweza ukabadilisha mwenyewe ukiamua, lakini ukishakufika huko hakuna tena kubadilisha. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, tasimama watu wanasimama ndani ya ufalme na umiliki wa Mola wa viumbe vyote. Huko tena hakuna kubadilisha, ni kuletewa mtu hisabu yake akapata malipo yake. Nafikiri mpaka hapo umefahamika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja yote hayo akarudia tena kukariri tena wail. Wail ni onyo kali ambalo ndani yake kuna dalala au ishara ya adhabu. Imerejea tena wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ambayo mwanzo wa sura ilikuwa wailun lilmutaffifin. Sasa inarejea tena katika aya 10, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao, adhabu kali, wailun, watakiona cha mtema kuni, watajua nini ile kilichomtoa kanga manyoya. Wailun, yote tafsiri yote nakubalika, utakapoipenda wewe chukue. Wailun, ole wao, yaumaidhin, siku hiyo. Yaumaidhin inafungamana na yaumin adhim, ambayo yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Yaumaidhin, siku hiyo ambayo ishasifiwa huku nyuma kwamba ni siku kubwa, ishasifiwa siku hiyo kwamba ni siku ya Allah mwenyewe, ufalme ni wake tu. Limanil mulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Leo ufalme ni wa nani? Ni wake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa yaumaidhin, wailun yaumaidhin, ole wao, adhabu kali. Chochote utakachotaka kusema wewe cha kuonyesha ishara ya tahdid. Yaumaidhin, siku hiyo, lilmukadhibin, kwa wale wanaokadhibisha. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno. Ole wao, adhabu kali siku hiyo kwa wale wanaokadhibisha. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Aya ya kwanza tuliyosoma ilikuwa wailun lilmutaffifin, watu wamepewa sifa maalum ambayo ni sifa ya tatfif, kuchukua haki zilizokuwa sio za au kutotimiza haki. Lakini hapa umekuja wail sasa lilmukadhibin, kwa wale wanaokadhibisha. Kama mnakumbuka tulisema wailun lilmutaffifin ni aya, wafasiri wamesema ni aya mustaqilla, ni aya iliyokuwa peke yake ambayo imezungumzia jambo maalum tatfif. Ni watu ambao wana aina fulani ya makosa, nayo ni kupunguza haki za watu au kutotimiza haki. Lakini huku imekuja imepanua duara zaidi ile adhabu na wail na onyo lile, lilmukadhibin, kwa wale wote wenye sifa ya kukadhibisha, sawaan ikiwa sifa hiyo kwa namna ya at-tatfif, ikiwa kukadhibisha huko ni kwa kule kudhania kwake kwamba hatofufuliwa, ikiwa kukadhibisha huko ni kwa itikadi katika moyo wake, ikawa ni kafiri haamini, ikiwa kukadhibisha huko ni kwa maneno yake, au ikiwa kukadhibisha huko ni kwa vitendo vyake, kwa namna yoyote ambayo ndani yake kutakuwa kuna takdhib, kukadhibisha, basi huyo habari imfikie ya wail. Sasa wafasiri wakatoa hapa nini faida sasa ya kutaja am baada ya kutaja khas? Kwanza ilikuwa khas, wailun lilmutaffifin, hawa onyo lao umepewa peke yao. Halafu linakuja onyo jingine ambalo limekuja baada Ya kutajwa sifa za mutaffifin, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kisha likaja sual la taajjub na inkari, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kwamba watu watafufuliwa liyaumin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hiyo kuna fikra ya kufufuliwa na kupewa malipo. Kisha imekuja habari ya kitabu al-Fujjar la fi sijjin wama adraka ma sijjin kitabu marqum. Hizi habari hizi zina mjumuisho wa watu ambao ukiangalia utaona wanatoka kwenye khas kuja kwenye am. Vipi? Wameanza mutaffifin wenye sifa hiyo ya kula haki za watu, kisha ukabainishwa mfano wao ule ambao tumesema ule ni mfano mmoja tu kwenye mifano mingi ambayo inatokea katika jamii. Halafu ikatajwa kundi la watu ambao la yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, la yadhunnu annahum mab'uthun, hawadhani ikiwa hawa watu ni makafiri, hawaamini kwamba watafufuliwa. Ikiwa la yadhunnu hawa watu ni waumini, kwamba wamesahau au wamejisahaulisha, haiwapitikii kwamba au juu ya imani yao ya kuamini jambo hili la kufufuliwa, bado wanafanya kinyume nacho. Kuna jambo la kufufuliwa hapo ambalo limewajumuisha sasa waliokuwa makafiri na waliokuwa waumini, inashuka kwenda kwenye am. Kisha kuna jambo jingine la kusifiwa siku ile ya kwamba watu watasimama mbele ya Rabbil Alamin, Mola wa viumbe vyote, wanadamu, majini. Kwa hiyo inazidi kushuka kwenda kwenye am. Wameanza kundi moja mutaffifin, kisha likaja kundi la pili, makundi mawili waumini na waliokuwa sio waumini, kisha limekuja kundi la tatu alalamin, viumbe vyote, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, viumbe vyote, wanadamu, majini na wengine. Kisha baada hapo ikaja habari ya fujar na amali zao, ambao fujar hawa nao pia kwa mjumuisho wa wote wakiwemo mutaffifun na waliokuwa wana maovu mengine ambayo yanakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu imetumika neno fajir, fujar, kama tulivyosema kwamba ni yule ambaye anabadilisha yale mambo ambayo yakaekewa mwanzo katika shepu hiyo, alafu yakabadilisha, kaambiwa apite kwenye haki akakataa, akapita kwenye batil. Kwa hiyo imezidi kuwajumuisha wengine. Baada ya kuwajumuisha wote hao, sasa imekuwa katika ipo sigha ya am general, wametoka kwenye khas mmoja mutaffifin, wamefika kwenye viumbe vyote ambao wote hawa wameshirikiana katika baadhi ya sifa, kuwa wao fujar, waovu, na mutaffif naye ni fajir. Nafikiri imefahamika. Kuna wale ambao hawaamini kwamba watafufuliwa, naye atakuwa ni fajir, na kuna yule ambaye anaamini kama atafufuliwa lakini anafanya kinyume na imani yake, atakuwa ni fajir. Kwa hiyo hawa wote wameingizwa katika duara moja la kupewa onyo kwa ujumla. Sasa wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale wote wenye sifa ya kukadhibisha, ikiwa ni katika mutaffifin au ni katika maasi mengine, ikiwa ni katika makafiri au waumini, ikiwa wale wanaoamini kwamba watafufuliwa au waliokuwa hawaamini, wote madhali ni fujar. Onyo imekuja kwa wote, wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Na yaumaidhin inafungamana kama alivyosema liyaumin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku wanaosimama watu wote mbele ya Mola wao. Kwa hiyo siku hiyo kwenye kundi lote hilo la watu ambayo ina mjumuiko wa watu wa aina tofauti tofauti, waovu kwa maasi tofauti tofauti, wapo waliokula haki za watu, wapo waliofanya maovu mengine, wote hao watahesabika mukadhibin. Kwa hiyo hao Salamu hizi zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufikishiwa wailun, ole wao, yaumaidhin, siku hiyo ambayo watasimama watu mbele ya Rabbil Alamin, wale mukadhibin, waliokuwa wakikadhibisha, ole wao. Mukadhib lazima kiwepo na mukadhab, anayekadhibisha kiwepo na kinachokadhibishwa, iwepo habari ije, halafu habari hiyo ndo tuseme tuikubali au tuikatae. Ukikataa utakuwa mukadhib, umekadhibisha. Ukikubali utakuwa musaddiq, umesadikisha. Sasa imekuja lilmukadhibin, wanaokadhibisha nini? Wanaokadhibisha ubaya kufanya tatfif, au wanaokadhibisha kufufuliwa, au wanaokadhibisha kwamba fujar wana kitabu chao hakitobadilika. Nini kinachokadhibishwa hapo hakikutajwa. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Tulisoma araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim na nyingine. Sasa hapa imekuja kwamba wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao wanaokadhibisha. Kwa nini isiletwe moja kwa moja ikafungamanishwa hapo na hicho kinachokadhibishwa? Ole wao wanaokadhibisha kufufuliwa mfano, au ole wao wanaokadhibisha ukubwa wa dhambi ya kupunja haki, au ole wao wanaokadhibisha kwamba mambo yao yanaandikwa yanahifadhiwa. Haikutajwa. Nini faida yake? Wanasema wafasiri, kutajwa hivyo bila kufungamanishwa na mukadhib kwanza, mukadhab yani kinachokadhibishwa kwanza, ni sawa sana na kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza ni kutilia mkazo ile waili ya kwanza, wailun lilmutaffifin. Vipi natilia mkazo ile adhabu? Yani haikutajwa wailun yawmaidhin lilmukadhibin litatfif mfano, imetajwa wailun lilmukadhibin. Faida ya kwanza wanasema wafasiri ni kutilia mkazo ile onyo ya kwanza lilmutaffifin. Mkazo huo uko vipi? Kwamba kuna onyo iliyowahusu wengi almukadhibun, lakini kuna onyo iliyowahusu kundi maalum. Kwa kutajwa wao kundi maalum ambao wamepewa onyo kundi hilo, ni kuonyesha kwamba kundi hilo ni kundi baya, au dhambi hiyo wanayoifanya ni dhambi mbaya. Anaje mwalimu awanini watoro, awaambie, awawekee, awatolee ahadi au onyo watoro, akaambia ole wao watoro. Halafu aje kusema baadaye, akasema kila mzembe aliyokuwa anazembea katika masomo yake ole wake. Kwenye kuzembea masomo kuna namna tofauti. Kuna ambaye labda akikaa darasani yupo anahudhuria, si mtoro, lakini mzembe analala. Yupo ambaye haandiki kwa uzembe wake mfano. Yupo ambaye akipewa kazi nyumbani hafanyi kwa uzembe wake. Kwa hiyo hii ya wazembe imewajumlisha wengi, lakini kwanza kulikuwa kuna onyo la watoro, watoro watanikoma. Alafu kazungumza baadaye akasema sasa wao wazembe watanikoma. Kwa hiyo kutaja wazembe kwa ujumla baada ya kutajwa watoro khas, hii ni kuonyesha hili kundi la watoro hili ndilo kundi ambalo linalengwa zaidi na ndilo uzembe mkubwa unaokusudiwa hapa. Kwa hiyo kutajwa almukadhibin, ole wao, baada ya kutajwa mutaffifin peke yao, ni kuzidi kutia mkazo na kuthibitisha kwamba kundi hili ni kundi la kipekee ambalo onyo yao hawa onyo ya peke yao kwa sababu ya ovu lao hili la kula haki zilizokuwa sio zao. Umefahamika mpaka hapo? Kisha wakasema faida ya pili, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ni kuwafanya kila atakayesikia hii onyo kwa kuisoma au kwa kufahamu kwamba onyo hii Imfanye mwanadamu aihesabu nafsi yake kwa kila nyanja ya maisha yake ambayo itakuwa labda anahisi kuna kasoro, taksiri inatokea. Narejea tena, sababu ya pili au maana au faida ya pili ya kutajwa au kutotajwa mukadhabin au mukadhab, kwamba imfanye huyo atakayesikia onyo hiyo, huyu atakayesikia awe makini wa kuihesabu nafsi yake, aiangalie kwa kila upande ambao labda utaweza kutokea kasoro katika nafsi yake. Kwa mfano huo huo tuchukue wanafunzi, mwalimu mkuu asimame aseme ole wao wazembe. Kwa hiyo kuna wazembe wa aina tofauti. Kwa hiyo atakayeposikia mwanafunzi onyo hile, itamfanya awe standby, awe makini wa kujiangalia kila kitu ambacho kitahesabika labda ni uzembe, akae mbali nacho. Labda hajachomekea shati, mzembe; hajavaa soksi, mzembe, mfano. Kwa hiyo kwa ile onyo iliyokuja kwamba ole wao wazembe, bila kubainishiwa wamezembea kitu gani, inamfanya huyu aliyesikia hii onyo awe makini wa kuiangalia nafsi yake, zile sababu zitakazopelekea yeye kuingia kwenye ile onyo akae nazo mbali. Kwa hiyo kuna takhwifu hapo, kunahofishwa, alafu kunamfanya mwanadamu atakayesikia hiyo habari awe makini kwenye kauli zake, kwenye vitendo vyake, hata kwenye nia zake, ambazo zote hizo ni moja au ni katika sehemu ambazo kunatokea takdhib ndani yake, kukadhibisha. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Yani sisi tunaitafsiri hapa hii aya peke yake bila ya kinachokuja baada yake mbele yake. Mbele yake imekuja maelezo alladhina yukadhibuna biyaumiddin na mengine, lakini hii ni aya mustaqila, iko peke yake. Ni kwamba hii onyo tulisema mwanzo, tubainisha kwamba mtiririko ukiangalia wa sura umeanza kutaja vitu maalum, kisha vikenda kwa watu wote au kwa mjumuisho. Limeanzwa kundi la mutaffifin, kisha zikaja maelezo mengine ambayo yanahusu waumini na waliokuwa sio waumini, yanahusu wanadamu, yanahusu am. Kwa hiyo na hii onyo iliyokuja nayo imekuja kwa kufuata mtiririko ule ule uliopita. Haposema wailun yawmaidhin lilmukadhibin, ole wao au adhabu kali siku hiyo, siku ambayo ishabainishwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku atakayosimama watu kwa ajili ya Mola wao peke yake, kwa amri yake. Siku hiyo au hii onyo imekuja kwa ajili ya kuwafanya. Tulitaja sababu ya kwanza kwamba ni kuonyesha ile kundi lilotajwa peke yake ni kundi ambalo lina sifa maalum kwa ubaya wake na hivi yake, mutaffifun. Lakini nini faida ya pili ni kwamba inamfanya yeyote atakayesikia ni muumini, asiyekuwa muumini, anayefanya taa, anayeasi, wote hili ni tangazo linatangazwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ole wao siku hiyo wale ambao watakuwa na sifa ya kukadhibisha. Ndio maana tukasema kwamba faida yake inamfanya yule atakayesikia hii habari airudie nafsi yake, aangalie kwamba kuna vitu ambavyo vitamfanya asifike na sifa hiyo ya takdhib, basi inamhusu. Kama hana, anajiamini, haimhusu. Yani habari imfikie, lakini hatuingia katika kwenye kundi la almukadhibin. Turudi kwenye mfano wetu ule ule wa wanafunzi. Mwalimu mkuu aseme ole wao wanafunzi wazembe, wakati mimi najijua kama mimi si mwanafunzi mzembe, nahudhuria, najitahidi kwenye masomo, natokezea wa kwanza, msafi, nafata nidhamu, bila shaka kwa ole hii sitokuwa na wasiwasi kwamba nitafanywa nini na mwalimu. Sawa? Lakini wapo ambao watakuwa wanajijua na zile sifa za uzembe. Mimi kwenye kuchelewa namba moja, mie kwenye kupenya penya kutoroka najulikana, mie bwana kupiga pasi fomu, mie kuvaa sijui kitambulisho. Kwa hiyo kwenye hii uzembe ina vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu asifike na ile sifa ya uzembe. Sawa?
Labda amepata risala, yaani kusudia kama hajapata risala hii, ana ufahamu huu wa kujua, au imepata risala lakini baada ya maisha ameshateleza.
Hiyo iko wazi Sheikh Nasr, yule ambaye alikuwa haikumfikia risala yeye tangu hapo alikuwa si mwenyewe. Allah akasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwi wenye kuadhibu mpaka tumlete mjumbe. Ikiwa ujumbe haukumfikia kwamba hii halal hii haram, na sidhani kwamba inawezekana ikatokezea, huyu atakuwa yeye anao udhuru wa kujitetea kwamba mimi sikujua hili jambo kama linakuwa katika shepu hiyo, lakini kwamba kajua kafikiwa. Lakini ukisema takdhib kama tulivyosema, maana yake lipo jambo limekuja alafu nalikadhibisha. Ikiwa hakujua kabisa, hakusikia habari kabisa, huyu haisabiki katika mukadhibin, kwa sababu hakupelekewa habari alafu akasema hii sikubali. Ili ukadhibishe, maana yake imekufikia kwamba hii inafaa, hii haifai. Kama haikufikia, maana yake huyu hayupo kwenye takdhib, kwa sababu ile habari aslan hanayo yeye, hayupo kabisa. Hawezi kusema mimi sikubali au mimi naikubali, kwa sababu hajui lile jambo, yataka katika hukumu al-ghaib, hayupo. Lakini ikiwa anajua na mukadhib, maana yake kwamba anajua imemfikia, lakini kakadhibisha. Kwa hiyo ni habari ya ole wao, onyo imetolewa kwa kila mwenye sifa ya kukadhibisha kwa namna moja au nyingine. Ima anakadhibisha kwa itikadi, anasema mimi siamini, au anakadhibisha kwa maneno yake, au anakadhibisha kwa vitendo vyake, anasema tutafufuliwa, naamini tutafufuliwa, tutalipwa, ukidhulumu utarejesha haki za watu, lakini anadhulumu. Kwa hiyo yeye sifa hiyo atakuwa nayo ya takdhibu. Wote hao watajumuishwa kwenye onyo hilo kwamba kila mmoja aiangalie nafsi yake, je, anayo sifa ambayo itamuingiza katika hilo kundi la mukadhibin, kuanzia nafsi yake, kuanzia moyo wake ndani, kauli zake na vitendo vyake. Ikiwa yupo basi ajitoe, anaruhusika kujitoa kwa kujisafisha, kama ulivyosema, nishafanya nyuma, sasa hivi nishasikia, narudi. Huyu anatoka kwa sababu ya kusikia ile onyo lililotolewa. Kwa hiyo ile tangazo hilo ni yaumaidhin lilmukadhibin linajumuisha am, kila ilimfikia habari alafu akaenda kinyume na habari hiyo, sawa kama ni Muislamu, muumini au kafiri au atakavyokuwa, basi huyo anatangaziwa siku hiyo ajiandae kwamba kutakuwa na wailon, adhabu kali ambayo hatujui iko namna gani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani mpaka hapo imefahamika. Leo tusimame hapa biidhnillah ta'ala, tutaendelea wiki ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.